I am of the opinion that I'm the best and I should be given the flag bearer of our team to run as president. If that doesn't happen, if somebody else is picked, not me.
Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Nataka nisungumuze kitu kimoja ambayo haitafurahisha watu sana, haswa wafuasi wa Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema yeye ndiye the best candidate ambaye anafaa kurithi Mheshimiwa William Ruto, nataka niseme siku ya leo tarehe 18 ya kwamba kama Rigathi Gachagua bado atakuwa na dhana kama hiyo kwa akili yake ya kwamba Mkikuyu anafaa kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya mwaka 2027, leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2025, ninasema ya kwamba Ruto anaenda miaka 10 bila pingamizi. Kuna kitu moja Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafaa kufahamu na asikize kimakini kwa akili yake na weke sana kwa makini ya kwamba there is no way, hii nataka niseme wazi kama Mkenya, there is no way ya kwamba tutatoa Mkalenjin kisha tulete Mkikuyu. Ndugu zangu, haiwezekani. Kama Gachagua hako na njaa na mamlaka, Gachagua samahani, na jamii ya Kikuyu samahani, leo mtanisamehe marafiki zangu, hatuwezi fanya makosa. Tunaleta mtu ambaye Ruto ni afadhali kwa Gachagua. Ruto ni afadhali. Ndugu zangu, hamjui Gachagua. Mimi ni kamatwa na DCI kwa niaba ya Gachagua. So nikizungumza jambo la Gachagua, I know very well. Ndugu yangu, ninasema ninarudia siku ya leo tarehe 10, iwapo Gachagua anafikiria ati yeye ndiye anafaa kumrithi Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto daktari, nasema hivi, msahau wa Kikuyu tena katika kwenye uongozi wa taifa, msahau ndugu zangu, msahau. Na hii nataka niseme wazi, hakuna jinsi Gachagua anaweza sawishi Mkamba, Mluya, Masai, Mpwani, then ukuje kwa Mjaluo. Haiwezekani ndugu zangu, haiwezekani hata na dawa aswa na Mkisii. Ndugu zangu, kuna narrative fulani ambayo Gachagua nadhani sisi ni wajinga sana, ambapo anaona kwamba Ruto ametufinya, sasa anaweza chaguliwa kwa sababu Wakenya hataki Ruto. My friend, nasema ya kwamba makosa ambayo tunapitia na machungu aliyechangia zaidi Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu Gachagua ndiye alikataa kumsikiza nduguye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, kisa akaamua ya kwamba ana support William Samoei Arap Ruto. Makosa ambayo wengi hawajafahamu kwa Rigathi Gachagua kwamba Gachagua ana blackmail wa Kikuyu akijifanya yeye ni mkarimu. Nasungumuza tukijua background ya Gachagua, tukijua kitabu chake, tunaweza fungua chapter baada ya chapter ya kwamba kuna single day ambayo Gachagua amesimama kutetea Mkikuyu. Hakuna. Akiwa mbunge, akiwa naibu rais, sasa ndiye alikuwa na mbaya kuliko momote. The problem ya Gachagua ako nayo ya kwamba Ruto anakula jasho ambaye alitoa. Hii ndio shida kubwa, na yeye yuko nje. So wakati Gachagua anakaa mahali anafikiria kwamba anaweza chaguliwa, nataka niseme kuchaguliwa Mkikuyu rais wa Jamhuri wa Kenya, hata kama Ruto ni mbaya kiasi gani, Ruto ataenda miaka 10 iwapo kuna Mkikuyu atasimama. Na dhana ya Gachagua ambayo anaona ya kwamba kuna Wakenya ambao ni desperate, so Wakenya wanafaa kufululiza nyuma yake. Ndugu zangu, hakuna Mkenya anaweza rauka kuchagua Geoffrey Rigathi Gachagua. Toa Gachagua, alete Mkikuyu wote ambaye ni candidate for president, asimame kama mgombeaji ya rais. Na kabila hizi viongozi akina Kalonzo, akina Eugene Wamalwa, akina Natembeya, akina nani wamuunge mkono. Huyu mtu anaenda nyumbani 2027. Ruto anarudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu wamejua ya kwamba ikiondoa Kikuyu unaleta Kalenjin. However, Uhuru ameongoza vizuri sana. Kibaki ameongoza mzuri sana. Daniel Toroitich ameongoza mzuri zaidi kwa sababu alikuwa anafaa kwa wananchi. Lakini kwa viongozi wa wanasiasa walikuwa wanaumia kwa mikono ya Daniel Toroitich arap Moi. Lakini wananchi kwa kawaida hawakukuwa na shida kwa sababu maisha yao Moi alikuwa anazingatia sana.
Maisha. Ningependa kujulisha Rigathi Gachagua, ndugu yangu Gachagua, hakuna mjinga leo hii unless wale wafuasi wako wachache ambalo unawadanganya kule Mlima Kenya kwamba unaweza chaguliwa rais wa Kenya. Nataka niweke wazi, nataka Gachagua asimame 2027 na apate kura ya milima, aidha ni milioni 5, aidha ni milioni 6, hata kuwa rais. Secondly, hata kuwa number 2. Ukweli semwe, hata mimi ninapozungumza Gachagua akisimama nitapigia William Ruto kura, kwa sababu the same man is more than dangerous kuliko William Ruto. Gachagua is dangerous more than William Ruto. Mtu asikudanganye. Gachagua kuna njaa ya mamlaka, na Gachagua ni mtu ambaye hana huruma, na Gachagua hana utu. Nataka niseme the same Gachagua alihusika na njama ya kumtukana Uhuru Kenyatta peupe. Gachagua alihusika na matusi peupe mchana ya kutukana Uhuru Kenyatta Muigai na mamake Mama Ngina. Then unataka kuniambia mimi from another tribe ni nini Gachagua anaweza kunitendea mimi kama mjukuu? Kama ule ndiye kula kiongozi ambao kwao wamekuwa na marais mawili, na Gachagua alikuwa anasimama mchana juu ya magari akamtukana Uhuru Kenyatta. Kisha Gachagua baada ya kukula kiapo kama naibu rais, Gachagua akahusika na njama ya kumnyang'anya mamake Uhuru Kenyatta, Mama Ngina, walinzi. Isitoshe Gachagua akahusika tena na njama, ndugu zangu, ya kunyang'anya Uhuru na mamake shamba kule Northland. Ndugu zangu, mimi sio ngiri ni sahau, mimi sio mjinga ni sahau. Iwapo Gachagua anaamini William Ruto ni mbaya, wasacrifice kuunga mtu kabila mwingine yenye si Mkalenjin, si Kikuyu, kuchaguliwa rais. Na sio yule mtu Gachagua atataka, ni mtu mwingine tofauti ambalo Gachagua anataka, ni mtu ambao wananchi wanataka. Kama Gachagua anataka Ruto aende nyumbani kwa moyo wake, asijaribu kuleta demand yoyote. Akijaribu kuleta demand yoyote, nataka nihakikisha kwamba William Ruto atakula miaka 10, kisha akimaliza atapanga jinsi ataka. We want change, tunataka mabadiliko. Mabadiliko ya kwamba ya kumaanisha ya kwamba kila mtu kabila wowote wanafaa kuishi ya kwamba Kenya ni nchi lao. Serikali iliyochaguliwa ama serikali yenye mamlaka ni serikali ambaye inawajali kila kabila, kila mirengo, kila jamii, kila dini, bila ubaguzi, bila mapendeleo na bila kikwazo wowote. Nasema hivi, wale ambao wanadhani ya kwamba kuna wajinga ambalo Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya hata kwangu nafahamu magumu ambayo Ruto ananipitisha kama mwananchi nafahamu, but Gachagua akisimama mimi nitampigia Mheshimiwa Rais William Ruto. I will not tolerate nonsense ya Geoffrey Gachagua. Kama kuna mtu ambaye kuna ukabila na hana hutu na hana ukarimu ni Geoffrey Gachagua. I will say without any fear ya kwamba Gachagua hana ukarimu yoyote. Gachagua hawezi kukujali. Ni nani Gachagua amesaidia? Ni nani? Ni nani Gachagua ambaye kumsaidia? Ni nani huyu Gachagua amesaidia kwa yeye kumsaidia? Ni tajiri ni nani? Mtu yupi? Mtu gani? Kijana gani? Mama gani? Lazima sisi wenyewe